Nimefarijika kupata risala yenu na kuambiwa mna SACCOS. Dhamana yenu naipatia kwenye SACCOS, mkopo wako unachukulia kwenye benki. Jipigeni makofi kwa hiyo. Kwa makubaliano ya SACCOS za kwenu na makubaliano ya benki mtafika mbali. Niwaombe mama zangu na dada zangu, nendeni mkaimarishe SACCOS ile. Wakati mnakwenda kuweka shilingi 10 10 kila wiki, wekeni hizo shilingi 10 10 kwenye share ya SACCOS. Itakuja kukuokoa kwenye benki kwa dhamana ya fedha yoyote utakayokuwa unataka kuichukua. Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani alikuta mikopo ya 10%, lakini akagundua mikopo ile haiwanufaishi akina mama. Akatoa maagizo kwa wasaidizi wake kuisimamisha mpaka atakapopata utaratibu mzuri. Akaunda kamati, utaratibu umeletwa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Leo hii halmashauri yenu ya jiji la Dar es Salaam inazo bilioni 15 ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuwakopesha. Na fedha hizi zinakwenda kukopeshwa kwa utaratibu mzuri ambao Mheshimiwa Rais ameuagiza tuufuate. Zamani wakati tunakopeshana, unaweza ukaja hapa Buyuni ukaambiwa tumekopeshwa, lakini ukimtafuta aliyekopeshwa humuoni. Leo hii ameleta utaratibu mzuri ambao unasimamiwa kuanzia ngazi ya kata, unaenda kwenye ngazi ya mkurugenzi, unakwenda mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha udhibiti wa mikopo na kuwepo. Kwenye halmashauri yenu mpaka sasa ni zaidi ya vikundi 900 vimeomba kupata mikopo huo. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wale wanyonge wanapata mikopo hii. Na mikopo hii kwa wanyonge wameweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wanaotaka kukopo kuanzia 500,000 mpaka milioni 10. Kundi la pili ni wale wanaanzia milioni 10 mpaka milioni 50. Kundi la tatu ni wale wanaoanzia milioni 50 mpaka milioni 150. Lakini makundi haya yote yanafuata utaratibu ule ule. Nikiwauliza mama zangu, ukitaka kumuona wakina mama mlio wengi hapa, mkopo wako huhitaji milioni 150. Uongo kweli? Ukienda kumfuata mama ukamwambia nakupa milioni 150, kwanza mwenyewe anakimbia, anaogopa. Anaanza kuangalia watoto wake, anaangalia mume wake, anaangalia nyumba yake, anaogopa. Wengi wanahitaji mikopo midogo. Uongo kweli? Mama zangu walio wengi wako kwenye mamalishe. Uongo? Mamalishe mkopo wake anahitaji jiko la gesi, anahitaji mtaji wa mchele, mafuta ya kupikia, vyombo, sijui sahani, vijiko na kuboresha banda lake. Uongo kweli? Huyo anahitaji milioni 50. Mama zangu walio wengi na dada zangu walio wengi wako masokoni, wako kwenye magenge huku mitaani. Pita kwenye kila genge, pita kwenye kiduka kidogo, utakayekuta anauza ni nani? Mama. Mama yule mtaji wake ni mdogo.
Changamoto yetu kubwa ni kufikiwa kwa ndoto za wanawake kujikwamua kiuchumi. Jukwaa linahitaji kupata kipaumbele katika kandarasi mbalimbali katika taasisi za umma na binafsi ili kuwezesha uzalishaji wenye tija na ajira kwa wanajukwaa. Pia jukwaa linahitaji kuunganishwa na fursa za mitaji na mikopo yenye riba nafuu kuwezesha utekelezaji wa majukumu yake. Vilevile jukwaa linahitaji kuwezeshwa kupata maeneo ya uzalishaji, kwani kwa sasa tunafanya kazi kwa mbeba maono aliyejitolea yeye na familia yake kutubeba katika eneo lake. Halikadhalika jukwaa linahitaji sana wataalamu Ruzuku za kielimu na kutambulishwa pale tunapotaka kuwafikia wadau mbalimbali watakaotushika mkono. Ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla jambo letu halijajitenga na malengo ya nchi. Hivyo tunahitaji kufanya kazi kwa ukaribu na viongozi wa serikali katika ngazi zote za mtaa, kata, wilaya na taifa, ili kwa pamoja tutekeleze majukumu ya jukwaa na nchi katika kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Saratani, nadhani nadharia katika jamii ni kwamba saratani haitibiki, lakini sio kweli. Saratani ikigundulika katika hatua za awali inatibika. Na ndio maana sana sana tunasisitiza kwamba ni bora kuja taasisini kwetu kufanya uchunguzi mapema kabla tatizo halijawa kubwa, kwa sababu tumeona wale ambao wanakutwa katika hatua za awali za ugonjwa wanapata matokeo mazuri ya matibabu na wanaendelea na maisha baada ya matibabu ya saratani. Waga tunasema kuna maisha baada ya saratani. Sasa wale wanakuwa wanachelewa, nafasi yao ya kupona pia inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana na tunajaribu kuongea kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari kutoa elimu kama hii ili kuonesha uzito na umuhimu wa kuweza kufika kwenye taasisini kwetu kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Sisi kama wanachama wa Buyuni Forum tunashukuru kwa hii huduma ya afya ambayo tumeletewa hapa karibu.
Dua au sala. Baada ya hapo kutakuwa na uzinduzi wa maadhimio kwa kupanda mti wa kumbukumbu. Mti huo utapandwa na mgeni rasmi pamoja na waratibu ambao wameiratibu watapambana naye.
Inatusaidia kujua afya zetu na pia imetusaidia kuokoa gharama na muda pia wa kwenda hospitali.
Kisha tutapata utambulisho kwao. Utambulisho huo utatolewa na katibu tawala wilaya, ndiye atakayetupa utambulisho.
Kwa hiyo tunashukuru, imetusaidia, tunajua afya yetu tuko salama, na pia kuletwa karibu kwetu imekuwa ni rahisi kuhudhuria na kujua afya zetu zikoje.
Na baada ya hapo tutawakaribisha Buyuni Women's Forum kwa ajili ya wimbo waliokuwa wameuandaa. Baada ya hapo, salamu kutoka halmashauri ya jiji, tutapata salamu kutoka halmashauri ya jiji, na baada ya hapo tutapata risala kwa mgeni rasmi.
Kwa hiyo tunashukuru sana, na hii huduma inatakiwa ipelekwe kila mahali ambapo ni karibu, ambapo itamrahisishia kila mtu kupata huduma kwa urahisi.
Risala hiyo itasomwa na mwenyekiti.